Tunawabeba, tunawabeba. Haya mazuri yetu wanatia ubaya, mazuri yetu. Mazuri yetu wanatia ubaya, mazuri yetu. Tunawabeba, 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 tunawabeba. Haya mazuri yetu wanatia ubaya, mazuri yetu. Haya mazuri yetu ya ubaya, mazuri yetu. Baya tunawabeba, au tunawabeba, au tunawabeba, tunawabeba. Haya mazuri yetu, baya mazuri yetu, ao mazuri yetu, mazuri yetu. Oyo oyo oyo. Simba, Simba.
Yes, na kusalimu salamu ya amani na utulivu moja kwa moja kutoka mkoa wa utulivu na amani mkoani Tanga, katika mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union wa Mangu Shogosi wa Kaya. Tumekuja kumtembelea moja kati ya shabiki kindakindaki akiwa na umri mdogo anaipenda Simba. Kuna makubwa ambayo yatakuja kwa upande wake, Rakim Kagere. Tumekuja hapa mitaa ya Makaravati pamoja na Karume kwa ajili ya kuweza kumtembelea shabiki mdogo ambaye ana mapenzi na klabu ya Simba. Nikupe siri moja, mtoto akipenda kitu huwa hana unafiki, kwa sababu hajui kuchukia, hajui kuto kusema kwamba huyu simpendi. Anapopenda huwa ni anapenda. Naitwa Dos Santos Khamis Jeyara, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, la King of Pemba. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera ambaye anatufanya tuweze kuonekana vizuri. Tumekuja kutembea kwa ajili ya kuweza kumuona Rakim Kagere. Ana mengi ya kuweza kuzungumza kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union. Wamangush kazi wanayo siku ya leo, watatueleza pointi tatu wamezificha wapi pale katika dimba la CCM Mkwakwani. Tumekuja kwao, tunachukua pointi kwao, alafu tunakwenda zetu Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuendelea na michezo inayofuata. Cha kufanya subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Ngoja kwanza tuweze kusikiliza maneno kutoka kwa Rakim Kagere. Ana nini ambacho kimeweza kumpendeza ugeni huu kutoka Dar es Salaam mpaka hapa mkoani Tanga? Bana, mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Uko poa kabisa?
Ndio.
Tamba basi kidogo, naambia nini mashabiki wa klabu ya Simba?
Ah, leo wajiandae tu hao wagosi ya kaya. Leo tunapiga nyingi leo. Oa, leo tumejiandaa.
Ugeni huu unatoka Dar es Salaam umekuja mpaka hapa nyumbani kwenu Tanga. Nini ambacho umekipenda? Nini ambacho kimekuvutia baada ya ugeni huu kufika hapa?
Cha kwanza nawashukuru sana kwa kunitembelea.
Angalia kamera.
Cha kwanza nawashukuru kwanza kwa kunitembelea. Alafu na I feel better kwa sababu wamekuja kunitembelea vizuri.
So shabiki na kizungu unajua mzee? Wenzako hawapo pia ni mashabiki wa Simba. Nini ambacho mnaambiana kwenye kuishabikia timu yenu ya klabu ya Simba?
Tuisupport sana, tusiache. Tukisupport vile ndio inapata maendeleo mazuri na inashinda. Ndio.
Ukija kuwa mkubwa unahitaji kuja kuwa nani?
Mchezaji.
Mchezaji. Sasa mchezaji lazima aweze kuwa na uwezo wa kuweza kuzungumza na watu. Hii mic inakupa uweze kuwahoji marafiki zako hapa kama hivi ambavyo mimi nakuhoji. Wenzako hawapo.
Naanza nao. Wa. Vipi? Wow, unaonaje kwa washabiki wamekuja, wametoka Dar, wamekuja kutembelea kwa ajili ya timu ya leo, timu yetu na wale wagosi wa kaya, unaonaje?
Nimefurahi tu kuwaona.
Unaiombea nini timu yako kwa siku ya leo?
Naiombea ifunge.
Tayari.
Mwingine hapa nyuma yako.
Vipi?
Poa, fresh.
Shwari.
Shwari.
Unajisikiaje leo mashabiki wa Simba wametoka Dar es Salaam kuja hapa kututembelea katika mji wetu wa Tanga vizuri, na amekuja kwa shangwe zote?
Najisikia vizuri sana kuwaona.
Timu yetu leo una uhakika kwamba itashinda?
Hakika inao itafunga.
Unaiombea?
Itashinda.
Bana, huyo ni Rakim Kagere. Si kwamba kuhojiwa na yeye pia Amepata nafasi hii ya kuweza kuwahoji wenzake ambao pia ni mashabiki wameuvalia uzi wa Simba, wote hawa wakiwa tayari kuweza kuishangilia klabu ya Simba kuelekea mchezo wa Tanzania NBC Premier League, ni Coastal Union dhidi ya Simba pale katika dimba la Mkwakwani. Si mbali sana na maeneo ya uwanja hapa, na tumetoka takriban kilomita chache hivi mpaka hapa, lakini kubwa zaidi tawi la mpira na maendeleo limeweza kufanya ziara hii ya kuweza kumtembelea bwa mdogo huyu. Pembeni hapa yuko mama mzazi wa Rakim Kagere. Mama, habari yako?
Salama za kwako?
Uko salama kabisa?
Alhamdulillah.
Maisha yanaendaje hapa Tanga?
Namshukuru Mungu.
Watoto, familia, maisha ya tofauti ya Tanga na Dar es Salaam yapoje?
Hawajambo. Tanga ni sehemu tulivu sana.
Naona.
Tanga ni sehemu tulivu, Dar es Salaam fujo zenu hatuziwezi sana.
Kwa nini?
Tumezoea utulivu.
Ala. Kwa hiyo mkija Dar es Salaam mmepata tabu sana.
Sana.
Leo mmepata nafasi ya kuweza kutembelewa na moja kati ya tawi la klabu ya Simba, Simba mpira na maendeleo, kutoka pale Dar es Salaam kuja hadi nyumbani. Ujio huu kama mzazi wa shabiki kindakindaki Rakim Kagere unauzungumziaje?
Kwanza nimekuwa surprised. Yaani sikujua kama Rakim ni mkubwa kiasi hicho. Kwa sababu ni mtoto mdogo unajua Lakini ukiona mpaka watu wakubwa wamemkumbuka na kuja, ni respect, ni heshima. Nawashukuru sana na nimefurahi sana. Yeah.
Sawa kabisa. Mama kama mama, shabiki wa timu gani? Lakini pia tuambie unamsapoti vipi mwanao?
Mimi ni shabiki wa Yanga seriously. Ni mshabiki wa Simba, lakini naheshimu sana ushabiki wake. Kiasi ambacho hata sasa hivi umenikuta nilikuwa tayari najiandaa kwenda kumkatia tiketi kwa sababu lazima nimsapoti, pamoja kwamba naenda nakaa pembeni, lakini kama mzazi siwezi kwenda tu nikamdump, bado ni mdogo, nikamwambia tu ingie uwanjani. Kwa hiyo lazima niwe pale. Kwa hiyo matokeo yote nakuaga naye, tunataniana, lakini naheshimu furaha yake. Furaha yake ni Simba.
Rakimu, unakuwa unanyunyiza unaposhinda mbele ya mamako?
Mchezaji yoyote atakapofunga napiga staili yake.
Mama, neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanatufuatilia hivi sasa kupitia Simba Fans TV, wanahitaji kufahamu, maana wengine watoto wana vipaji lakini pia watoto wana mapenzi. Nini ambacho wanawashauri wazazi wengine waweze kupata nafasi kama hii ambayo wamepata Rakim?
Kikubwa kwanza tuheshimu yani furaha ya mtoto. Usimlazimishe, yani kama wewe uko Yanga basi usimlazimishe yeye awe Yanga.
Usimnunulie majezi ya Yanga.
Mimi ni mmoja wa watu ambao naheshimu maamuzi ya Rakim na namnunulia jezi zote anazokuwa. Rakimu ni shabiki zaidi wa timu yake kuliko mimi. Mimi ni shabiki, nimekuwa shabiki, lakini shabiki shabiki tu. Yani msupport kwa kile anachokifanya. Anapenda kucheza mpira, msupport. Mimi na hata kwenye mazoezi yake anafanya mazoezi kwenye academy moja inaitwa D'Souza. Huwaga nampeleka. Yaani naenda naye mimi mwenyewe namwacha anacheza mazoezi, nafanyaje? Najaribu kumpangia ratiba. Kucheza mpira, kushangilia haimaanishi uhuni au mtoto anaweza asifanye vizuri. Lakini ni mtu ambaye anafanya vizuri sana shule. As long as mzazi utakuwa karibu na mtoto, utakuwa karibu kumuongoza.
Swali la kizushi kwako mama, nataka unijibu kiufundi kweli kweli. Inapotokea Simba amepata matokeo kidogo negative, hisia feelings tunasema za Rakim inakuwaje nyumbani hapo?
Fujo. Lakini ana fujo. Yaani unabidi mtu mzima ujikaze. Ujue kabisa huo ni ushabiki na ni mpira. Otherwise unaweza ukamslap hata kibao.
Sawa kabisa, tumepata nafasi ya kuweza kutembelewa na mpira na maendeleo. Huyu ni naibu mwenyekiti wa tawi la mpira na maendeleo Simba. Salamu bwana, mama yake Rakimu huyu hapa. Toka tupo Dar es Salaam unasema tufike pale, tufike pale. Huyu hapa mzazi Rakimu huyu hapa. Mike hii hapa.
Simba. Simba. Kwa jina anaitwa Ramadhani Asmani maarufu Kilili, ni mwenyekiti msaidizi katika kamati yetu ya tawi. Ila kwa sababu tuna afisa yetu habari hapa, atazungumzia zaidi afisa habari. Karibu Bwana Jabir.
Unajua, lazima tuzungumze kitu kimoja. Hii mpira na maendeleo inakuwa ni kubwa kwa jinsi ukubwa wake inaonyesha inapotembea katika mikoa kama hii. Juzi tumeenda Moshi na Polisi Tanzania tumefanya kama haya, na leo tumekuja Tanga hapa tunafanya tena makubwa zaidi ya haya, baada ya kuonana na mlengo ambaye anachipukia sasa kuwa mchezaji na kuwa mshabiki. Kwa hiyo ni mwanachama mtarajiwa wa tawi letu la Simba la Mpira na Maendeleo, ambao lina ustaarabu, lina ubora, lina hekima, liko chini ya viongozi. Viongozi watakaoingia madarakani wa Simba Sports ndio hao ambao tunaenda nao sisi Mpira na Maendeleo, na ndio hao ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo yote kwa yote tuseme tumekuja na tumefika Mkwakwani. Shida yetu ilichukua point 3, lakini shida yetu ya kwanza tumeimaliza kwa kuonana na mdogo wetu. Alafu pia afanye kazi ili baadaye akistaafu sasa anaweza akajua kwamba mimi ni mshabiki na mwanachama wa klabu hiyo. Lakini kwa sasa mwendelezo wake tumpe uhuru.
Acheze mpira popote. Ndugu watangazaji, tunafurahi na tumefurahi, lakini waje uwanjani wakati tiketi, waje uwanjani watuone. Tunaamsha, hatupumziki kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Sisi kazi yetu ni kuhamasisha timu ipate nini? Ipate ushindi. Simba.
Bana Rakim, leo unategemea matokeo ya ngapi ngapi?
Hata 4 pia.
4.
Poa poa.
Mbona umeanzia mbali mzee?
Timu yangu naiamini kwanza, inaweza kufanya jambo lolote kwa dakika yoyote ile.
Eh bwana we are unstoppable.
Yes.
Leo unatamani kwenda kumuona mchezaji gani pale uwanjani ukipata nafasi?
Chama.
Clatous Chota Chama. Unahitaji kumwambia nini kocha Ramadhani Juma Mgunda Pep Guardiola mnene?
Apange kikosi kizuri na ajiamini kwamba leo tunashinda kwa sababu wachezaji wetu wapo imara na wameimarika.
Ndio. Neno la mwisho sasa kwa mashabiki wenzako wa klabu ya Simba kiujumla, Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla, ambao wanakufuatilia moja kwa moja kutoka Simba Fans TV.
Tuisapoti timu yetu, alafu kwa mfano timu yetu inapocheza tuende uwanjani tukaisapoti timu yetu.
Ndio. Sawa, nikushukuru sana Rakim.
Asante.
Nikushukuru pia sana mama.
Asante sana. Karibuni tena.
Asante sana. Mtazamaji wa Simba Fans TV, ni kuambia kwamba sisi hatufungi tu hivi hivi. Kabla sijaenda kufunga matangazo yangu, kipaza kinarudi kwa ajili ya kuweza kutupa nyimbo yenye chagizo mbalimbali za klabu ya Simba.
Simba, Simba, wana Simba popote popote na kanyaga jamani popote. Wana Simba popote kanyaga jamani popote, kanyaga Simba popote na kanyaga jamani popote, kalala na mdogo popote, kanyaga jamani popote, na kanyaga wana Simba popote, kanyaga jamani popote, kanyaga jamani popote, kanyaga wana Simba popote, leo Tanga popote, kanyaga wana Simba popote, kanyaga Simba, Simba.
Wanasema Waswahili wa pwani ya kwamba Simba mpiga kelele huwa siku zote hawindi, lakini ule Simba ambaye anakaa kimya ndio mwindaji. Sisi tunaweka nukta hapa ya maneno. Tukutane CCM Mkwakwani pale kwa ajili ya kuweza kutazama mchezo wa Coastal Union dhidi ya Simba Lunyasi kutoka pale Dar es Salaam. Tumekuja hapa ugenini kwa ajili ya kuweza kuchukua pointi tatu muhimu. Kocha Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene, leo kikosi ambacho kinakwenda kucheza wachezaji 11. Tumetoka Moshi kuchukua pointi tatu, leo tuko mkoani Tanga. Hii ni Simba Fans TV. Subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Neto dos Santos Hamis Deyara, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, nikiwa na mashabiki wa klabu ya Simba tawi la mpira na maendeleo kutoka pale Dar es Salaam. Tumekuja kwa ajili ya kuweza kuzungumza na Rakim Kagere hapa katika mkoa wa Tanga. Tukutane pale CCM Mkwakwani. Michael Isaya nyuma ya kamera ndio ambaye alikuwa anatung'arisha. Tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.